Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kujifunza mbinu za kuweza kuvunja laana za vizazi, lakini pia laana za viwewe na matatizo kwenye familia. Inawezekana watu wengi, koo zetu, maisha yetu yamekuwa si mazuri kwa sababu tangu vizazi na vizazi tumekuwa tukipitia katika laana ambazo zimekuwa zikituathiri maisha yetu na mpaka leo hatujawahi kuwa watu wenye furaha. Leo nataka nikufundishe namna pekee zitakazoweza kukusaidia kukutenga na kila chochote kibaya ambacho kilifanyika tangu zamani, ili Mungu akuokoe, akubariki, akufanikishe, akuinue na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka hakuna mwanadamu anayehitaji kuishi maisha yasiyopendeza na yasiyo na mafanikio. Kwa sababu hiyo basi, yafaa tujipange kama Wakristo, tuwe tayari kuondokana na kila marana ili tuishi maisha ya furaha, amani, mafanikio na kuwa watu wakuu hapa duniani. Sasa ukweli kuhusu laana uko vipi? Cha kwanza, maandiko yanatuambia kwamba tunaweza kurithi tabia kutoka kwa wazazi wetu. Hicho ni kitu cha msingi, lazima tukijue. Kwa hiyo lazima tuwe makini na haya mambo. Sifa katika ukoo na familia. Soma kitabu cha Kutoka 20:5. Biblia inatuambia kwamba matendo yetu yana matokeo tofauti tofauti kwa wazazi wetu, kwa watoto wetu na kwa kizazi hadi cha nne. Kwa hiyo kizazi chetu cha tatu na cha nne kinaweza kirithi matendo yetu. Kwa hiyo kama mzazi, kama mtu ambaye unataka kuja kuishi hapa duniani, tengeneza maisha ya familia yako yaje yawe mazuri kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Usiende kwa waganga, usiendekeze vitendo vichafu, usiwe mtu muuaji, usiwe mtu mwenye hasira, usiwe ni mtu mzinzi, usiwe ni mtu usiyempendeza Mungu, usiwe ni mtu ambaye anaishi matendo ya ajabu. Neema ya Mungu haitokupata kama hautoishi maisha masafi. Ni kweli unaombewa kila kanisa, lakini matendo yako je, unayaacha machafu? Ni kweli unawekewa mikono, lakini ni lini umeacha hayo mabaya? Sababu kuombewa siyo jibu, ila kuacha dhambi ndo jibu ya matatizo yako yote. Omba rehema. Kuomba rehema sio issue, lakini je, unakubali kuacha yale mambo ambayo umeyaombea rehema? Watu wengi tunaomba rehema kila siku, lakini tunayaacha matendo mabaya. Mungu anachohitaji ni kuacha, sio kuomba rehema. Kuomba rehema unaweza uombe, lakini usipoacha kile kitu ulichoombea rehema ni kama nguruwe aliyetoka akaoshwa alafu akaanza kunawa tena matope, au mbwa aliyetapika matapishi alafu akaanza kurudia kuyatafuna. Kitu cha pili lazima tujue, baraka za vizazi zinatengenezwa. Soma Mithali 33:3. Kwa hiyo baraka utakayotaka kurithisha kizazi chako lazima kiwe ni matendo mema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, anakuambia baraka hizi zitafatana na wale watu wanaofuata sheria ya Mungu. Ndio maana hata na uzao wako utabarikiwa na kila kitu chako. Lakini ni imani katika mrithi. Lazima uwe na imani, sababu anakwambia asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, 6, 7 mpaka 8. Lakini pia kitabu cha Timothi wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 inaashiria jinsi imani inavyoweza kupitishwa kutoka kwenye nyaya za mama hadi kwa watoto. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye haupo kiroho na uombi, rafiki yangu, unaweza kutengeneza kizazi ambacho kitaumia. Lakini jambo la pili, Mungu mara nyingi alishughulika na familia, si watu binafsi tu. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Mungu alishughulikia familia ya Nuhu, Lutu, wote hao wakaokolewa, wakaacha kupata gharika. Nuhu alishinda gharika ya maji, Lutu alishinda gharika ya Sodoma na Gomora na moto. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaweza kukuokoa wewe na familia yako kutokana na wewe umetengeneza maisha gani. Kwa hiyo kizazi chako kitakuwa salama mbele ya Mungu ukiacha mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini kitu cha tatu, sayansi inathibitisha tunarithi tabia kutoka kwa wazazi wetu, hata DNA, kwa sababu hiyo yote ni kazi ya Mungu. Rangi za ngozi, Muonekano wa watoto wetu. Muda mwingine unaweza ushangae, mtoto umemzaa wewe ni mweusi, unakuja kuzaa mtoto mweupe, na ukichanganyikiwa unaweza useme huyu mtoto si wa kwangu, lakini ukifuatilia bibi yako au babu yako alikuwaga mweupe. Kwa hiyo kumbe kuna vitu tunavirithi, labda ni ngozi, rangi za macho, magonjwa fulani, DNA, vinaweza hivyo vyote vitoke kwa wazazi wetu. Kwa hiyo hii inatuonesha tuwe makini kama wazazi kutengeneza maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Lakini kitu cha nne, kila mtu ana laana ya asili ya kizazi. Ukisoma Warumi 5:18 mpaka 19, kwa sababu Adamu alifanya dhambi akapata laana. Kwa hiyo sote tukajikuta tunalaaniwa, tukawa tayari kulaaniwa kwamba tutakufa, tukawa tayari kulaaniwa kwa kupunguziwa miaka, tukawa tayari kulaaniwa kwa magonjwa, tukawa tayari kulaaniwa kiuchumi, tukawa tayari kulaaniwa kwa mambo mengi. Ndio maana Yesu au Adamu wa pili alipokuja alikuja kumaliza hayo yote. Tunachotakiwa ni kumwamini Yesu na kumwamini Roho Mtakatifu. Tukifanya hivyo tutaondokana na laana, lakini tusipofanya hivyo ina maana laana itazidi kuturithi. Ndio maana unakuta maisha yetu yanakuwa hayafai hata kama tunaomba. Lakini tano, chochote ambacho hakijabadilishwa na Mungu katika kizazi kimoja kinahamishwa hadi kingine. Ndio maana ukifuatilia vizuri tunaona mfano katika Ibrahimu, Isaac na Yakobo. Mitindo yao ya uongo iliendelea. Unakumbuka vizuri Ibrahimu alidanganya, oh, sio mke wangu, Sara sio mke wangu, ni dada yangu. Isaya akaja akafanya hivyo. Yakobo akaja akadanganya. Yakobo alikuwa muongo, Isaka akawa muongo, Ibrahimu na yeye alikuwa muongo. Kwa hiyo mtindo huo huo ukaendelea mpaka mwisho. Lakini pia tunaangalia upendeleo, lakini tunaona ndugu kukatwa. Uliona marafiki au ndugu zao walikuwa wakigombana, au ndugu wake watu wanaachana, urafiki mbaya, walikuwa na marafiki wabaya. Fatia Ibrahimu, yeye alikuwa na marafiki wabaya ambao walikuja kumferisha, baadaye ndo akaokolewa. Lakini chukulia tu Labani kwa Yakobo, chukulia Isaac anachimba kisima, wanakifukia mara ya kwanza, ya pili. Lakini pia angalia tu Yakobo ndugu yake anamkataa. Kwa hayo yote ni mambo ambayo yalikuwa yanarithishwa vizazi na vizazi. Lakini kitu cha sita, wakati mwingine inatubidi kurudi nyuma ili kwenda mbele. Lazima tukae tutafakari, tumepitia mambo gani? Tumefanya mambo gani? Tumedhulumu watu gani? Tumewakoseaje baba zetu? Tumemkoseaje Mungu? Ili turejee sisi maisha yetu. Tukishayarejea ndo tunao uwezo wa kurekebisha, kwa sababu huwezi ukatatua tatizo bila kujua chanzo cha tatizo. Kujua chanzo cha tatizo ina maana ni mwanzo mzuri wa kutatua tatizo. Kwa hiyo mateso yote tunayoyapata, umaskini tunaopata, kukataliwa tunakokupata, vikwazo tunavyopata, hata roho chafu chafu tunazozipata hizi, muda mwingine ni vitu ambavyo vilitokana na vizazi na vizazi. Kwa hiyo tukitafakari tukarejea nyuma, Mungu tumemkosea wapi, tukajisahihisha, hapo ndipo tutaweza kuishi maisha ya furaha, amani na mafanikio makubwa hapa duniani. Lakini kitu cha tano, vita vingine havikuanza na wewe, bali vinahitaji kumalizwa na wewe. Kumbuka wakati mwingine haya yote yawezekana yalitokea hapo nyuma, lakini leo unahitaji kuyamaliza. Mfano, nataka nikupe mfano mzuri tu. Hadithi kama ile ya Waamaleki inatuonyesha kwamba mapambano fulani yana mizizi mirefu katika historia, kama vile unavyoona kwa mfano Mordekai katika kitabu cha Esther. Tunaweza kujikuta tunakabiliwa na vita ya zamani juu ya maisha yetu na sisi tunavimaliza. Kumbuka kwa mfano Yohana alibeba vita alibeba vita ya Elia, sababu Elia alikuwa anatafutwa na Jezebel ili akatwe kichwa. Sasa Yohana aliyekuja kwa roho ya Elia akaja akauangukia kwenye mikono ya Herode, mke wake Herode akahakikisha anakatwa kichwa. Kwa hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha ni kuna vitu tusipovijua vya zamani vinaweza vije vituathiri baadaye, lakini tukivijua mapema tukavisitisha, ina maana hapo ndipo tutaweza kuokolewa na kuwa watu wakuu hapa duniani. Sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuvunja laana. Ni mambo gani ya kuzingatia? Mambo sita hapa nitakufundisha na neno la Mungu ambalo utaweza kusimamia. Kumbuka, ili tujinasue kwenye mizunguko na kupita kwenye laana mbalimbali, lazima haya mambo sita tuyazingatie kama Wakristo. Cha kwanza, tambua.
Wakati kitu kinajirudia ambacho hakipatani na maandiko, lazima tuwe tayari kukipiga vita. Cha pili, tubu kwa njia yoyote ambayo umechangia katika hilo, au tubu kwa ajili ya baba yako, babu yako au watu wote wa ukoo wako. Lakini cha tatu unachotakiwa kufanya ni kukataa laana yoyote ambayo Bwana anakuangazia kwa maneno. Muda mwingine unaweza uone neno la Mungu au chochote unachokiona, kikatae laana zile zote ambazo zinaweza ziwe zimeoneshwa. Muda mwingine unaweza uoteshwe ndoto, muda mwingine unaweza uone neno, muda mwingine unaweza matatizo yanatokea. Kwa hiyo kataa kila laana. Kitu cha nne, toa msamaha kwa watu ambao wanaweza kukuumiza, sababu ukiruhusu kuumizwa, ina maana unajiingiza kwenye laana na laana haitokuacha salama. Lakini cha tano, badilisha magugu na mbegu. Kivipi? Uwe tayari kubadilisha mawazo yako, mtazamo wako na matendo yako ili kupatana na neno la Mungu. Watu wengi ni Wakristo, lakini maneno yetu sio ya Kikristo, mawazo yetu si ya Kikristo, matendo yetu si ya Kristo, na tunapandikiza mbegu mbaya hata kwa watoto wetu. Tunawatukana ovyo, maneno ya nguoni. Tunafanya vitu ambavyo rafiki yangu vinakuwa havimpendezi Roho Mtakatifu na havimfurahishi Mungu. Mambo hayo yote yanakuwa ni chanzo kikubwa cha kutengeneza laana kwenye maisha. Tukiviacha leo, ndugu yangu, tutakuwa watu wakuu hapa duniani. Sita, pinga na usimame dhidi ya mifumo na tabia zisizo za kimungu kwenye maisha yako. Jichunguze, una tabia gani zisizompendeza Mungu? Je, ni mzinzi? Ni mwasherati? Unaongea sana? Ni mbea? Ni mtu usiyesamehe? Ni mtu unayehukumu? Ni mtu mwenye wivu? Ni mtu mwenye majivuno? Ni mtu mwenye ukaidi? Ni mchawi? Unaenda kwa waganga? Unaangalia vitu vya ovyo mitandaoni? Unafanya matendo gani ambayo hayampendezi Mungu? Badilika leo. Nakupa uhakika Mungu atabadilika ndani ya maisha yako. Kama Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19 inavyotuambia, tumekombolewa kupitia Kristo ambayo hutuwezesha kujinasua kutoka kwenye mizunguko tuliyopitia zamani na kupata urithi mpya. Kwa sababu sisi tumepata urithi mpya katika Kristo. Ili tuwe wapya lazima tupitie katika Kristo. Ili tuishi maisha ya furaha leo lazima tupitie katika Kristo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tunapo step au tunapoweka miguu yetu katika Kristo tumekuwa viumbe vipya. Leo nakukaribisha kwenye ulimwengu wa kumwamini Yesu na kutembea katika uwepo wake. Dhambi ulizonazo, mateso unayopitia, vikwazo unavyopitia na mambo yasiyofaa uliyoshikilia, rafiki yangu, hayatokufikisha popote. Omba rehema, samehe, achilia, anza kuishi maisha ya furaha na kumpendeza Mungu. Hakika njia zako zitathibitika na laana za vizazi na vizazi hazitokufuatilia tena, na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Nataka utume maombi 12 kwa jina la Yesu na Mungu atakusaidia. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Tuna vitabu zaidi ya 40 kwenye masuala ya imani, ya ndoto, ya mahusiano na ya utajiri na mafanikio. Lakini si hilo tu, tunatoa ushauri kwa mamilioni ya watu wanatutafuta ndani na nje ya nchi. Vitabu wanachukua ndani na nje ya nchi kwa sababu tunavituma kwa njia ya WhatsApp na ndani ya dakika 2 vinakufikia. Maisha yako hapa duniani yakiangamia, ni wewe mwenyewe umetaka. Dunia sasa hivi iko live, unaweza kupata chochote kirahisi. Kumbuka maandiko yanasema, ukisoma Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo ukitafuta maarifa, nakupa uhakika maisha yako hakuna adui atakayekutesa, na utastawi na kuwa nyota na utatawala kila mahali kirahisi. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.